Na saa na muda mbalimbali wa kupokelewa kwa dua zetu ni nyingi mno. Leo tutaishi na muda moja tu, wakati mmoja tu, na taimu moja tu, lakini fahamu ya kuwa fursa za dua zetu kupokelewa tit for tat, papo kwa hapo, ni nyingi mno. Kwa haraka haraka na kutajieni chache tu kabla ya kukutajieni hii saatul ijaba ndani ya siku ya Ijumaa. Kwa mujibu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, dua baina ya adhana na iqama ni tit for tat. Dua thuluthi ya mwisho ya usiku ni tit for tat. Dua unayoomba ndani ya sijida ni tit for tat. Dua utakayoisoma kabla ya kutoa salam ndani ya sala ni tit for tat. Dua kila baada ya kumaliza kuswali ni tit for tat. Dua wakati swala inakimiwa, kad qamati salah, imamu anaanza kusema wekeni sawa safu zenu, pale ukimwambia Allah chochote ni tit for tat. Dua wakati mvua inateremka ni tit for tat. Dua wakati jogoo anawika ni tit for tat. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatuambia, idha sami'tum siyaha dika, mtakaposikia jogoo anawika, fasalu llaha min fadlihi, muombeni Allah kutokana na fadhila zake. Kwa nini? Kwani hakika ya jogoo hawiki ila atakapomwona malaika. Hizi Allah akitujalia tutakuja kuzielezea nyakati zote hizi ambazo kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni nyakati za kujibiwa na kupokelewa kwa dua.